You are a wonder, you are a wonder to me.
Haleluya. Kwa majina ninaitwa Pastor Patrick Nyongesa, nafanya chini ya kasisi Reverend Cyrus Kasungu pamoja na Pastor Irene. Karibuni katika ibada hii ya mavuno ya mwisho, End Time Harvest Devotion. Tuamini na tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, jina lenye nguvu, uweza na mamlaka, tunakushukuru kwa maana Bwana umetupa nafasi kuishi na kuiona siku ingine Bwana. Utukufu Baba, asubuhi ya leo tunatangaza upendo wako. Itakapofika jioni Bwana Mungu wa majeshi, tutaweza kutangaza uaminifu wako. Utukuzwe na uinuliwe katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Tunaendelea kuzungumzia upendo wa Mungu ni mkuu juu kwetu, juu ya ulimwengu wote, hakuna chochote kinaweza shinda upendo wa Mungu. Tukienda katika kitabu cha Tito mlango wa 2 mstari wa 14, ambaye kunalitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Biblia inasema ya kwamba Yesu alijitoa nafsi yake kwa ajili sisi sote na akatukomboa na maasi yote ili akaweze kutufanya tukawe miliki yake. Wewe na mimi juzi jana tukaacha tukasema ya kwamba karama ililipwa. Karama iliyolipwa ni ya thamana sana kwa ajili yetu. Na Yesu ndiye aliyetoa nafsi yake. Alipoitoa nafsi yake, alidhihirisha upendo wake sisi kwetu, ili akatukomboa na uovu wote, all wickedness, maasi yote ya ulimwengu, na akatufanya tukaweze kuwa miliki yake. Wewe na mimi unastahili kuingia kufanyika miliki ya Bwana. Na kama wewe, Biblia inasema katika Kiingereza ya kwamba he has redeemed us to be his own. Ametukomboa tukawe wake. Wewe na mimi ni wa Kristo. Sasa ametutoa katika maasi yote ya ulimwengu na ametufanya tukawe wake. Wewe na mimi unastahili kuja kuingia katika upendo wa Mungu. Sasa Yesu aidhihirisha upendo wake kwa kutoa nafsi yake. Amejisafishia watu wakawe wake. Wewe na mimi ni wa Kristo. Na sasa wale waliomwamini wamefanyika kuwa wake. Na wewe kama unayenitazama, hauko katika miliki ya Mungu, hauchaingia katika upendo wa Mungu kupitia kwa nafsi ya Yesu Kristo aliyeitoa pale msalabani, akapikwa akamwaga damu kwa ajili yetu. Yeye alitukomboa na maasi yote. Sasa haustahili kuishi katika dhambi tena, haustahili kuishi katika uasi wowote. Ni ulimwengu maasi yamejaa, lakini karama ililipwa. Yesu akatoa nafsi yake ili akatufanye tuwe wake. Wewe unapoianza siku hii, ewe mama, ewe kijana, ewe mzee, tafakari ya kwamba Mungu Yesu alitoa nafsi yake. Mungu akaupenda ulimwengu, akamdhihirisha Kristo kwa kutoa nafsi yake kufa pale msalabani kwa ajili ya wokovu wa maisha yetu. Na sasa tunaishi katika nyakati ambazo ni hatari. Ulimwengu, watu sasa wanafikiria kwamba umefika mwisho. Mwisho pato ni ishara tu, zitafanyika magonjwa, mambo yote yatokezea, lakini wanaheri ambao wameingia katika upendo, wanatumaini. Sisi Biblia inasema tukiendelea kungojea tumaini kuu ambayo tumeweza kuandaliwa, tukiendelea kumtazamia Yesu Kristo kuja kwake, yeye ametukomboa kwa ajili ya matendo mema. Ewe mama, umeitwa kwa ajili ya matendo mema. Ewe mzee, umeitwa kwa ajili ya matendo mema. Ewe kijana, umeitwa kwa ajili ya matendo mema. Ukatoke katika dhambi, ukatoke katika maasi, anasa, ulevi, kila aina ukora wote, uchambazi wote, ukaweze kumkubali Yesu na ukaweze kuishi katika maisha ya wokovu. Na wewe uliokoka, tazama ya kwamba Yesu alijitoa nafsi yake, ametukomboa na maasi yote, ametukomboa na uovu wote, ametukomboa kutokana kwa magonjwa yote, ametukomboa kwa laana. Usihofu unapoianza siku yako, Usitishwe na kile ambacho kinafanyika katika ulimwengu. Ukisoma katika Petero, ukisoma katika Yohana wa kwanza 4 mstari wa 4 inasema ya kwamba aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliyo katika ulimwengu, kwa maana sisi ni wana wa Mungu. Sasa chochote kinachofanyika ulimwengu, kama Yesu ameukomboa, usistahili kuwa na hofu. Mungu anakupenda. Mungu alijitoa nafsi yake akamtoa Yesu kwa ajili ya maisha yako. Asubuhi ya leo, kama Yesu sio mwokozi wa maisha yako, ni wakati ulio mwema ya kupeana maisha yako kwa Kristo kwa kumwamini kwa njia ya kuamini. Tuamini na tuombe. Kama haujaokoka, rudia haya maombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimelisikia neno lako, narudi kwako Bwana. Ninatubu kila aina ya dhambi zote, kila aina ya uovu wote Bwana, ukanisamee. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika kitabu, ukaweza kuandika jina langu katika kitabu cha uzima. Nimeokoka na kuamini. Amen. Wacha nikaweze kukuombea yule ambaye unaye nitazama unapoanza siku yako, ili Bwana akaweze kutangulia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba mfalme asubuhi ya leo kwa ajili mfalme ya watu wako wanapoianza siku hii Bwana. Neno lako linasema ya kwamba Bwana, katika Kutoka utatuma utisho Bwana uende mbele zetu kwa ajili ya maadui zetu. Bwana, ninaomba kila ambacho Bwana kimejiandaa kinyume na maisha yao, utisho wako Bwana, utukufu wako Bwana ukaweze kuenda mbele zao kwa ajili ya siku hii Bwana. Ukaweze Baba kuwatosheleza na kuwalinda na kuwafanikisha katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Tutaendelea kesho. Tutapatikana katika Facebook Redeemed Gospel Church Miritini, Twitter Rgc Miritini, YouTube Rgc Miritini. Unaweza pika hii namba kwa ajili ya ushauri na maombi 0722 255 754, 0722 255 754. Maybe kwa ajili ya sadaka na mafungu uko kule nyumbani, mshirika wetu, msikilizaji, mtazamaji ambaye unayotazama, wewe ni mshirika wa nyumba hii ya Redeemed, sadaka zako na mafungu yako pia utaweza kutuma kwa hiyo namba 0722 255 754. Shalom, Bwana wabariki. Tukutane hapa kesho asubuhi.
You are a wonder, you are a wonder to me.